Viongozi wa kaunti ya Tana River wanatoa wito kwa jamii kukomesha mapigano ya kijamii huko Bangali ambayo kufikia sasa yamesababisha vifo vya watu wanane. Wakiongozwa na katibu wa masuala ya baraza la mawaziri Idris Dokota na aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado, viongozi hao walisema inasikitisha kwa jamii ambazo zimeishi pamoja kwa amani kwa muda mrefu kuanza kuuana.
Vifo na machungu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Tana River. Hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo hili, ingawa viongozi waliomba utulivu kukumbatiwa.
Wa hapa Tana River, jamii mbili zinazozana saa hii, tafadhalini msimamishe hiyo maneno katika dini yetu, manake wengi wenu ni wa dini moja.
Viongozi hao walisisitiza haja ya jamii kuishi pamoja kwa amani kwa ajili ya maendeleo ya kudumu.
Katika zile tarbia za mumin niwe ni mtu mwenye kupenda amani. Kwa hivyo jamii zetu za Tana River tunazihusia kwamba tukae kwa upendo na sote ni ndugu.
Wakizungumza wakati wa sherehe za Maulid, viongozi hao walisisitiza mipango ya serikali kuhakikisha amani na utulivu kote nchini. Hali ya taharuki imesalia kutanda katika kaunti ndogo ya Bangale, kaunti ya Tana River, kufuatia vifo vya watu wanane Ijumaa jioni kutokana na mapigano ya kiumbari. Mapigano hayo yaliyotokea kwenye maeneo tofauti katika viwanja vya KBC, Charidende na Nigi na Anole huko Bangale, pia yakisababisha takriban nyumba 20 kuteketezwa katika uwanja wa Bulavago na KBC. Kamanda wa polisi wa kaunti hiyo William Sadik alithibitisha kisa hicho akisema wameanza operesheni ya kuwapokonya silaha katika eneo hilo.